Kusukumiwa, jitolee. Kila Saturday kuja. Kama uko free, unakuja. Bwana asifiwe. Kama unajua kufanya kitu fulani, unaona kuna speaker ingine inatakikana, kuna keyboard, kuna TV screens inatakikana, unajitolea. Bwana asifiwe. Ama you try to come with a suggestions. Bwana asifiwe. Mungu ataenda kukuinua. Bwana asifiwe. Jaribu angalia wito wako uko wapi katika nyumba ya Bwana, uweze kumfanyia Mungu kazi. Usiende kunyungunyika. Ukiangalia Jeremiah, hebu tusome hiyo maandiko tena, Jeremiah 1:4. Kama umefika sema amen. Jeremiah 1:4. Yes, inasema, the word of the Lord come to me saying, before I formed you in the womb I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. Bwana asifiwe. Mungu anaweza kuwa amekuita, alikuita, ama tu unaweza kuwa umeitwa tu kuwa mkubwa hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu amekuita, amekuappoint to uwe kuosha kanisa. Bwana asifiwe. Kufanya kitu fulani. Unajua a call, wito. Bwana asifiwe. Who can explain us what is the call? Wito. Inua mkono wako tuambie wito ni nini, a call ni nini? Try, jaribu, jaribu. What is a call?
Amen. To me, a call is a specific invitation to a certain task.
Yes. To be specific to a certain task. Bwana asifiwe. Kuitwa kwa kile lengo fulani. Bwana asifiwe. A specific task. Bwana asifiwe. Mungu akikuita, najua unahitaji examine ujue Mungu amekuita wapi. Bwana asifiwe. Kama ni kuabudu, kama ni kufanya kitu fulani, jaribu kujichunguza, ni wapi Mungu ameniita nifanye kazi yake katika nyumba lake. Bwana asifiwe. Kama ni wapi, kama ni kununua vitambaa, maua, flowers, kama ni kufanya nini, try to examine yourself. Ujue wapi Mungu ameniita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jaribu kujichunguza, ni wapi Mungu amekuita. Na usikuwe na excuse eti sina pesa, eti sina nini. Jaribu kung'ang'ana kwa Mungu, na Mungu anataka kukubariki kupitia hicho kitu kidogo ambacho unafanya katika nyumba lake. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache, nataka kufika hapo, tunaweza simama na kuomba.